Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Innal hamdalillah nahmadu subhanahu wa ta'ala wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu subhanahu wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Na Waislamu, tunaingia katika mada moja kwa moja. Mada yetu ya leo inasema kwamba Mwenyezi Mungu hatawasamehe washirikina huko akhera. Mwenyezi Mungu hawezi, Allah Subhanahu wa Ta'ala hatawasamehe washirikina. Aya inapatikana Suratu An-Nisa aya ya 49. Inasemaje? Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara ithman adhima. Hiyo ni aya ya 49, na ingine tena aya hiyo Suratu Nisai ya 116 vile vile inasema tena baada audhu billahi minash shaitani rajim, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Ni aya mbili zinafanana, ziko tofauti tu, zinapishana kidogo tu, zote zinahakikisha kwamba Mwenyezi Mungu, inna Allaha, hakika Allah hatamsamehe mshirikina uko akhira. Mshirikina akifa na shiriki yake akutubia hapa duniani, akhira Allah atamsamehe. Atawasamehe wengine wa makosa ambayo sio ya shirki amtakaye. Atawasamehe wengine wa makosa ambayo sio ya kumshirikisha Allah, atamsamehe amtakaye. Yule atakayemshirikisha Allah, huyo kafanya dhambi kubwa. Ule ambaye atamshirikisha Allah, huyo kapotea upotevu wa mbali. Kafanya dhambi kubwa, kafanya dhulma kubwa, alafu aya nyingine sema huyo kapotea upotevu wa mbali. Ni kweli mshirikina, kuna mtu amemshirikisha Allah, ukapotea kutegemea kitu kikukingi au kikuondolee maradhi yakupata haviwaki. Sasa mshirikina, leo mshirikina tunakufikishia kwamba ukifa hivyo unachimbua mamizuka, unachinjia majini, unavaa mairizi, unapigwa machanjo ya kinga, au umezika vitu vya kinga au vya kutolea vitu katika mwili au mtoto wako au mnyama wako au vyovyote umefanya vya kinga kinga au vya kutoa kinyume cha Allah, basi wewe ukifa hivyo kutubia, Allah siku ya kiyama hawezi kukusamehe. Atasamehe wa madhambi yangine ambaye sio yasiyokuwa ya shirki. Akili ya shirki Allah atasamehe. Hata mshirikina atamtia motoni milele, atakuwa pamoja na makafiri wakina Karun, wakina Firauna, wakina Haman, wakina nani nani. Allah walani hao. Inshallah nafikiri ndio ujumbe leo tumefikisha. Mshirikina muogope Allah, tubia ungaliki hapa duniani, tubia hiyo vitu kunafanya. Bila hivyo kazi yako. Acha kuchinjia majini, acha kutegea miti usiku wa Allah, acha vyote hivyo, acha kuwadanganya watu, yani mahazima, matalasimu, kwa nasoma soma ya shirki ambayo unafanya kazi yako. Tumekuishia. Allah tubariki, tumekusikia na kufuata inshallah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.